Pride.
ACT Wazalendo, taifa la wote, maslahi kwa wote. Asante sana, nashukuru sana. Mimi nitakuwa na machache kama ambavyo nimeambiwa hapa, nitatumia dakika 3. Ukiona nyuma yangu hapa kumeandikwa taifa la wote, maslahi ya wote, na kumeandikwa mambo mengi sana ukisoma vizuri. Ndani ya miaka 60 ya nchi yetu, wananchi wa nchi hii bado wana manunguniko. Kila eneo wana manunguniko. Swala la ajira ndio kabisa. Nilikuwa nasoma kuna vyombo vya habari juzi, naambiwa vijana sasa hivi wanapiga simu Bugando, wanapiga simu Muhimbili wakiuliza, hapo mnapandikiza figo, kuna kununua, mje mchomoe moja.
Ambie, ambie.
Si jambo la kufurahisha hili. Hili jambo linatuambia kwamba sasa hivi nchini kwetu kuna tatizo kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana. Na tatizo la ukosefu wa ajira ni swala ambalo linasababishwa na sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Sababu ya pili ni mfumo wa elimu mbovu. Sababu ya tatu kuwa na mfumo wa uchumi usiozalisha ajira. Hizi ni changamoto. CCM katika ilani yao walisema ndani ya miaka 5 watazalisha ajira milioni 8. Leo ni mwaka 2023, hata ajira milioni 1 hawajazalisha. Hapa Tabora hapa vijana wengi kuna changamoto ya ajira kama maeneo mengine tu. Hata huu mradi wa SGR unaopita hapa kwenu, utoaji wa ajira ni wa upendeleo na rushwa, mpewi nafasi. Ni kwa sababu ya mfumo mibovu ya Chama cha Mapinduzi, bila kuwa na mifumo ya uwezeshaji kwa vijana.
Waambie baba.
Wanasema watengeneza ajira milioni 8, hawajui za ajira watazitengeneza namna gani. Sisi ACT tunajibu. Leo hii ukiangalia wanafunzi wanaomaliza darasa la 7 wanafeli, wanabaki mtaani. Wanafunzi wanamaliza kidato cha 4 wanafeli, wanabaki mtaani. Wanafunzi wanamaliza kidato cha 6 na wanaomaliza vyuo vikuu wanabaki mtaani, rundo la vijana bila kuwa na utaratibu wowote wa kuajiri.
Waambie.
Sisi tuna majibu. Tuna majibu ya namna gani tutatatua changamoto hii. ACT Wazalendo wao wamesema wanatengeneza ajira milioni 8 kwa miaka 5. Mpaka sasa hata ajira milioni 1 hawajatengeneza. Sisi tunasema tunatengeneza ajira milioni 10 kwa miaka 5, na tunajua hizo ajira zinatengenezwa wapi. Ajira milioni 5 tutazitengeneza kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo. Leo hii kilimo na viwanda havishabihiani, kimoja kinapita kushoto, kimoja kinapita kulia. Unatengenezaje uchumi wa namna hii? Sisi tumesema katika mnyororo wa thamani ya kilimo tutatengeneza ajira milioni 5. Katika ajira milioni 2 tutatengeneza kwenye sekta rasmi. Ajira milioni 3 tutatengeneza kwenye sekta zisizo rasmi. Tunajua wapi pa kutengeneza ajira. CCM hawajui, na ndio maana mpaka sasa hata ajira milioni 1 hawajazalisha. Kwa hiyo tunaomba, naitumia fursa.
Kwa hiyo asanteni sana ndugu zetu wa Tabora, vijana tunaomba sana, hiki ni chama chenu ambacho kinalenga kuleta mabadiliko ya kutatua changamoto zenu. Tunaomba mjiunge kwenye chama chetu ambao tayari, endelezeni kukiimarisha chama chenu tupate wabunge.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.